Wa kwanza kufikiwa na taarifa matukio yote, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele vilivyoko chini ya video hii. Asante.
Siku moja. Ni amri kutoka juu. Ukimuuliza mambo sasa, wakati huo yuko Dodoma, ni amri kutoka juu. Ukimuuliza nani huyu kabla hajawa IGP huyu nani huyu Sirro, ni amri kutoka juu. Amri kutoka juu ni amri za Ikulu. Ndio maana na alisema mwenyewe yeye hachezewi, hataki mikutano ya kisiasa. Kama unataka kufanya mkutano ukafanye jimboni kwako, na hata ukienda jimboni kwako huruhusiwi wakati mwingine. Sisi ambao tumepitia hayo ndio tunaofahamu. Sasa tuko hapa tulipo. Katika mazingira haya ilikuwa si vibaya kutegemea kwamba kwenye hotuba ya jana ya Rais Samia kuna mambo ambayo anaweza akayafanya bila kubadilisha sheria. Kusema kwamba vyama vya siasa vina uhuru wa kufanya shughuli zao bila, haihitaji kubadilisha sheria. Kusema kwamba wote ambao wamekamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa sababu za kisiasa, na wako wengi, sisi wa Chadema peke yake wako zaidi ya 400 hivi tunavyozungumza, haihitaji mabadiliko ya sheria. Kusema kwamba wale ambao wamelazimika kukimbia nchi, kama mie nimekimbia nchi kwa sababu napigiwa simu, natumiwa message za kwamba sasa tunakuja kukuua, na baada ya kuponea chupuchupu 2017 nilikuwa na ujasiri gani wa kusema nyie ni wababaishaji? Haihitaji kubadilisha sheria kusema kwamba wale wote ambao wamekimbia, wamelazimika kukimbia nchi kwa sababu hizi warudi nchini, tutawalinda. Haihitaji mabadiliko ya kisheria. Kusema kwamba hatutaki tena kesi za kubambikiza za uongo ambazo rais mwenyewe amezitambua. CCM hakuna mtu ambaye anabisha tena kwamba hatukuwa tunafanyiwa kesi za uonevu tu. Haihitaji kubadilisha sheria kumwambia mkurugenzi wa mashtaka kwamba usitumie tena madaraka yako kama ambavyo tumekulazimisha kuyatumia kwa miaka 5. Nachotaka kusema ni kwamba ili sasa kuwe na hii reconciliation, kuwe na haya mapatano, kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike ili kuondoa hizi hofu, ili kuondoa haya maumivu. Kwa kauli tu, bila hatujaenda hata kusema tubadilishe nini, hii tu ya kusema kwamba
Hayupo.
mna haki za kufanya shughuli za kisiasa kama zilivyotajwa kwenye sheria. Haihitaji mabadiliko ya sheria. Tulitaka mama aseme hivyo, aseme kwamba wote ambao wamekimbia warudi, tutawapa ulinzi, tufutiwe mashtaka ya bure ambayo tumefunguliwa. Mimi na kesi 6 peke yangu, mie peke yangu. Wale ambao wamenyang'anywa mali zao, mimi gari yangu niliyopigiwa risasi iko polisi mpaka kesho. Kwa sababu gani? Ni gari yangu binafsi, lakini imenyang'anywa.
Zake nyumbani.
Wana mabunduki, siwezi kwenda kuichukua.
Nenda kinywaji baridi sasa.
Mheshimiwa Mbatia na Mheshimiwa Nape na Mheshimiwa Zitto, mlipomaliza bunge mwaka 2000 na mwaka jana, mmelipwa haki zenu, posho zenu, gratuity.
Toka.
Tundu Lissu hajalipwa. Mbaya yule hajalipwa. Sasa kunahitajika mazingira ya kufanya kuondoa hofu, na nilimtazamia sana mama angesema haya ambayo nimeyataja jana pamoja na mengine, lakini hajayasema.
Funga. Tazame hakikisha na nyinyi mje, sawa?
Na kwangu mimi hiyo ni amemisi opportunity kubwa sana ya kutupatanisha. Bado ipo, lakini jana was the time. Sasa tunakwendaje mbele? Katika watu ambao wamewekwa mateka, sisi tusiokuwa CCM ni mateka.
Hatuwezi tukafanya shughuli zetu za kisiasa kwa uhuru kama sheria inavyo.